Kumbuka mamangu ni mshirikina. Chochote tunachofanya yeye anakiona. Unahisi itakuwa rahisi kweli kwa sisi kutoka hapa?
Nisikilize mimi mke wangu. Kama mimi nilikuja na wewe na nitaondoka na wewe.
Duniani tumekuja tembea, yani ni kukaa vikao kuniongelea ulalamishi tu.
Sijui kama itakuwa rahisi kwa sisi kuondoka katika mayai ya mama. Yaani mume wangu anachukulia mambo simbo kwa sababu hamjui mama yangu. He Mwenyezi Mungu, naomba tusimamie katika janga hili.
Ndio vijana, nawasikiliza.
Habari za siku nyingi mzee wangu.
Salama.
Mzee, sijui unanikumbuka. Mimi ni yule kijana niliwahi kujaga hapa kipindi cha nyuma na bosi wangu alikuwa amevunjika mguu. Ukamfanyia tiba akawa sawa, na mpaka sasa hivi tunapozungumza bosi wangu yuko sawa kabisa.
Nimeshakukumbuka kijana. Habari za masiku lakini.
Salama.
Ndio.
Huyu hapa ni rafiki yangu, anaitwa Shunda. Rafiki yangu ana matatizo kidogo yanayomsibu. Sasa nikasema nimlete kwako kwa kuwa ulimsaidia bosi wangu, huenda ukamsaidia na rafiki yangu. Shunda, ungejieleza kidogo matatizo yako mzee akakusikia.
Sawa, bila shaka. Mimi
Haina haja ya kujieleza sana kijana. Nafahamu kitu gani ambacho kinamsibu. Bila shaka wewe ni dereva.
Mimi ni dereva.
Kijana huyu ana matatizo. Tena hususan anapokuwa kwenye kazi zake za udereva. Anapoendesha gari, macho yake hujawa na ukungu, haoni vizuri mbele.
Na hilo begi wapi? Hivi unataka niendelee kutabasamu au unataka nirudishe sura yangu ile ulionikuta nayo? Sasa nakwambiaje? Rudisha hilo begi ndani.
Mama, nimekuvumilia kwa muda mrefu sana. Nimekuheshimu kama mama yangu mzazi na pia ni mama wa mwanamke wangu. Na inaonekana fika matatizo ya mwanao Shami wewe unahusika kwa 100%.
Sasa nimekwambia hivi, kama umeamua kuondoka basi ondoka wewe, lakini binti yangu huwezi kwenda naye popote. Na kama kuna maneno yoyote Shami amekwambia, yanaweza akawa yana ukweli ama si ya ukweli. Na laiti ungeniuliza mimi mwenyewe, ningekupa tafsiri ya KIRAKA au inamuhusu nani.
Ama naongopa kijana?
Ni kweli, ni kweli. Unachokisema ni kweli.
Ehe. Na pia hili tatizo limesababishwa na ushirikina. Sawa? Na mara nyingi sana hata gari ambalo unalitumia huwa linasumbua sana, kila wakati linaharibika.
Mose, tupo mara sahihi hapa. Ehe.
Swadata. Kwa hiyo hili ni tatizo, na tatizo hili ni la kishirikina, na alishafanikiwa kwenda hata hospitali kwenda kuangalia shida ni nini, lakini hayakupatikana majibu fasaha kwa sababu lina nguvu za giza. Kwa hiyo hili ni tatizo ambalo linatibika.
Sasa twende kwenye gharama sasa. Gharama zake zipoje, ili mradi niweze kurudi katika hali yangu ya kawaida?
Tusiende huko kwanza kwenye gharama. Kwanza tuweze kuondoana katika matatizo, kisha gharama itakuja.
Mimi sihitaji kujua chochote kuhusiana na viraka wala KIRAKA. Kuhusiana na KIRAKA hiyo mtajua wenyewe. Ninachotaka kufanya sasa hivi ni kuondoka mahala hapa. Shami, mama yako amenizuia mimi kuondoka na wewe. Nataka kujua utaondoka na mimi ama utabaki hapa na mama yako. Shami. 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 Anaonekana amepoteza fahamu.
Kwa hiyo unataka nifanyaje? Si mwanamke wako?
Tena naomba usinifunge, usinichawie, uniachilie kwa riziki zangu. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka.
Usiwe na shaka kijana, nitakusaidia.
Nitashukuru sana.
Sawa.
Shunda, bila shaka umemsikia vizuri mzee.
Naam.
Amezungumza matatizo yako pasina wewe kumueleza. Mzee wangu, sasa mimi sijui kama naweza kumwacha rafiki yangu hapa ukaendelea na matibabu yake, mimi nikatoka.
Sawa, hilo halina shida, ila isipokuwa hilo liko kwako. Kama utaamua kumsubiri mpaka matibabu yake yanakamilika ni sawa. Kama utaona uende kisha matibabu yakimalizika urudi, pia hakuna shaka, ila tu nikuhakikishie nitaweza kumuondolea hili tatizo ambalo linamsibu inshallah.
Sawa. Shunda, kama unavyojua pale ofisini nimeacha kazi za watu.
Naam.
Sasa mimi ngoja niende nikazishughulikie, alafu wewe ubaki hapa ufanyiwe tiba. Wakati mwingine mimi nitarudi kuja kukuangalia, alafu mambo mengine yataendelea.
Sawa.
Kijana, usikae, hatuna muda mrefu tunafanya matibabu yako. Kwa hiyo nisubiri hapa tuanze kufanya shughuli zako, sawa?
Sawa.
Unajisikiaje sasa hivi?
Mimi hali yangu sio nzuri, najisikia vibaya.
Mimi nadhani huu ni wakati sahihi wa kuondoka. Nilichokuwa nasubiri tu upate fahamu ili niweze kuondoka, kwa sababu imekuwa sasa tunaishi kama hatuko nyumbani, tunaishi kama mwituni vile. Unaweza ukaamini kwamba mama yako mzazi umepata matatizo kama vile umeanguka, hajashiriki na kitu chochote, amenisusia mimi. Anawezaje kunisusia wakati mwanae uko nyumbani kwake?
Kimoka, huu sio muda sahihi wa wewe kuondoka kuniacha mimi. Sina mtu wa karibu wa kuniangalia. Kama ulivyosema mama amenisusa mimi na kakususia wewe. Kwa nini unataka kuondoka na kuniacha? Mimi nachokuomba usubirie tu siku mbili hizi. Kuna kitu mimi nakisubiria. Na kikifanikiwa utaondoka.
Kuna jambo unalisubiria? Ni jambo gani hilo?
Ndiyo, kuna kitu nakisubiria. Ila muda ukifika nitakwambia kila kitu.
Unatakiwa hiyo dawa uende kuitia kwenye maji, wewe mwenyewe uende ukakoge ukiwa umefika nyumbani kwako. Na nyingine unatakiwa uchukue uweke kwenye siti ambayo ya gari unayoitumia wewe, ile unayokaa wewe.
Sawa.
Inayobakia uweka kwenye ndoo ya maji, changanya na maji mengine yoyote yawe mengi, oshea gari lako lote.
Nimekuelewa.
Uhakikishe usikosee hata moja. Endapo umesahau kwenye maagizo hayo lolote katika hilo, nipigie simu nitakuelewesha. Sawa?
Haya, nashukuru.
Sawa. Unaweza kwenda ndani ukavae mavazi yako ya kawaida uliokuja nayo ili uweze kwenda.
Mambo vipi?
Safi tu.
Mimi hapa ni mgeni na nilikuwa naulizia sehemu moja panaitwa MTS. Kwa hiyo nilikuwa nataka nielekee huko. Unaweza ukanipeleka kwa shilingi ngapi?
MTS ni shilingi 2000.
2000.
2000 kwa sababu hapa tulipo tutakuwa tuteremke bondeni hapa. Kuna mlima unaitwa Bonyokwa, unakunja kushoto unaingia Kitonga, Kitonga naenda Ruambu Yuni. Kutoka Ruambu Yuni unanyanyuka juu sasa huku ndio unapata hapo MTS 2000, mzunguko mrefu.
Sawa, hamna shida.
Twende. Wewe mgeni wa mkoa gani wewe?
Mimi natokea
Usistuke, mambo ya kawaida tu kwenye bodaboda yangu hiyo.
Sasa mimi natokea Dar es Salaam.
Dar es Salaam?
Okay.
Dar es Salaam mwenyewe kama sio Tandale, Manzese, maana Yesu sio Dar es Salaam. Magomeni Kinondoni. Nitakataa mpaka utanipiga. Haya basi twende basi. We. Hapa ndo MTS. Haya, shuka. Nipe basi pesa yangu niondoke, mimi na mambo mengi mimi.
Naomba nisubiri kama dakika 2 hivi. Kuna mtu nawasiliana naye hapa.
Eti nini? Unamsubiri mtu inakuwaje? Tumekubaliana hivyo? Wewe umeniuliza shilingi ngapi kutoka hapa mpaka kule, nikakwambia bana shilingi 2000, ukasema sawa haina shida. Leo ukiniambia unamsubiri mtu vipi? Jamani, hiki chombo cha watu. Hesabu hiki kwa siku shilingi 10,000. Mambo ya mkataba haya. Sasa mimi nataka pesa yangu haraka haraka, kuna nataka nipeleke hesabu.
Samahani, dakika kadhaa tunawasiliana naye, anakuja sasa hivi hapa.
Aya, mpigie mwambie haraka haraka basi, mambo asichelewe chelewe bwana. Kwa nini mnatudharau sisi boda boda? Watu hela hamna, mnasababisha boda boda na vipi jamani?
Shunda. Nimekusha fika hapa MTS. Aya, sawa, fanya haraka kidogo. Sawa. Amesema anakuja.
Sio amesema anakuja, mwambie aje haraka, msitudharau sisi boda boda. Sisi wetu tuna familia na tuna maisha yetu. Mnapotuletea sisi dharau tunakaa hapa. Na nikwambie kitu kimoja tu. Kila dakika 5 tunapopita anatakiwa ongeze buku. Zikizidi dakika hapa, zikifika dakika 10 au dakika 15 basi utajua utapiga mahesabu mwenyewe. Si umesoma hisabati wewe?
Buku tena? Mbona unakuwa una utu brother?
Utu utoke wapi? Utu kitu gani?
Samahani kwa kukuweka.
Shunda, usijali. Jamaa huyu hapa alikuwa anasubiri pesa yake.
Haina shida. Ni 2000 eh?
Sio 2000. Nimemwambia hapa kila ninapokaa baada ya dakika 5 anatakiwa aongeze buku. Hivi ninavyozungumza zimepita dakika kama 25. Unatakiwa utoe 5000 kwenye hizo dakika zilizoongezeka na ile 2000 yangu jumla 7000. Umeelewa?
Ndugu yangu, usifanye hivyo bwana eh. Kwa sababu umbali uliomtoa kutoka stendi mpaka hapa MTS ni shilingi 2000 tu. Tena wengine wanakuja mpaka kwa buku je.
Mtu mweupe aombi sana aheri. Unaidhalilisha rangi hiyo. Wenye rangi zao wenzako wanatoa tu. Mtoto wa Kiarabu anashinda kutoa 7000. Si umezaliwa umezikuta tu, hebu nige basi. Nige hiyo 5000 uliokuwa nao nige. Anipe 5000, mambo asiwe mengi.
Sawa sawa.
Bro. Angalia sana muda sasa hivi maisha ya mjini haya tofauti na huko shamba mlipotoka huko.
Asante sana.
Haya bwana, nendeni.
Twende.
Kama nilivyokuambia ndugu yangu Shunda, kiukweli ile nyumba ninayoishi ni familia ya kishirikina kupita maelezo. Yaani nimejaribu kuificha hili, nimeamua tu nikwambie, na nikaona nikushirikishe rafiki yangu, ili mradi kama kuna msaada wote unaweza ukanipa ndugu yangu.
Kwanza pole sana bwana Kimoka. Hivi unawezaje kwanza mpaka hapo ulipofikia kuendelea kuishi na watu kama wale? Eh? Unajua ni heri samaki atavumilia kuishi nchi kavu, lakini si mwanadamu kuishi katika nyumba ya ushirikina, kwa maana utakufa, utaliwa nyama wewe. Eh? Pole sana. Na katika hili naahidi kukusaidia, na kuna sehemu nitakupeleka. Nadhani unakumbuka niliwahi kupata matatizo ya macho, hivyo kuna rafiki yangu mmoja aliwahi kunisaidia na mimi kuna sehemu alinipeleka na nikapona kabisa. Sasa nahitaji na wewe nikupeleke, na imani mambo yako yote yatakaa sawa.
Mimi nashukuru sana ndugu yangu, nashukuru. Kwa hiyo naomba unipeleke basi.
Basi sawa, kama upo tayari, nadhani katika siku mbili hizi nadhani nitakupeleka.
Ndugu yangu, unasema kesho wakati nimekwambia mimi na matatizo. Ninavyokuambia nyumbani ni pamoto, pamoto kupita maelezo. Yaani ninawezekana hata nikirudi nyumbani sasa hivi nikaliwa nyama. Naomba unipeleke hata muda huu hapa.
Basi sawa, kama wewe uko tayari hata kwa sasa hivi, kwa sababu mimi sina majukumu yoyote kwa kipindi hiki, tunaweza kwenda. Mzee, shikamoo.
Shikamoo mzee.
Marhaba. Nilijua tu utakuja kijana. Pamoja kuwa muda uliokuja sio sahihi. Na hii yote hiyo imetokana na ubishi wako. Nilikuambia mapema uwahi, lakini mpaka sasa hivi maji yameshakuwa ya moto, kuyakoga huwezi. Lakini hauna budi kupambana nayo.
Kumbe mnafahamiana?
Mzee wangu, nina matatizo makubwa sana, na ndio maana nimekuja hapa ili nipate msaada.
Kukusaidia sio tatizo, ila inaniwia ugumu kwa sababu wewe na mwanamke wako mmeandaliwa kuwa viraka.
Viraka? KIRAKA ndiyo ina maana gani hiyo? Na kwa nini hili neno nimekuwa nalisikia kila siku?
Mwanamke uliye naye kwenye familia yao, bibi yake alikuwa ni mchawi. Na katika chama hicho ambacho alikuwa yuko bibi yake, kuna mtu anatakiwa kushika nafasi yake. Hivyo basi amechaguliwa huyo mwanamke wako ndiyo aweze kuziba pengo la huyo bibi yake. Na kwa nini wewe pia umeingia miongoni mwao na kuwa ni KIRAKA? Ni kwa sababu masharti yaliokuwepo ili aweze kupewa uchawi huo huyu mwanamke wako, ni lazima ipatikane kafara ya mwanaume wake wa kwanza ambaye atakayeingia naye kwenye ndoa. Na ndio maana mama yako mkwe aliwahi kukutamkia unatakiwa uingie kwenye ndoa na mwanawe. Anajua anachokifanya.
Ala, kumbe haya mambo ni ya kishirikina. Sasa umeona sasa? Ila usiwe na wasiwasi. Mimi nadhani atakusaidia. Yuko vizuri sana huyu mtaalamu.
Rafiki yangu Shunda, umeona matatizo niliyokuwa nayo? Naomba unisaidie tafadhali.
Kijana, haina haja ya kunipigia magoti. Ni jukumu langu kusaidia binadamu kwa sababu ndiyo ujuzi alionipa Mwenyezi Mungu. Simama tu kijana. Labda tu nikwambie kitu kimoja. Uwezekano wa kukusaidia kama nilivyokuambia ninao, ila leo sio siku sahihi ya kazi yangu. Mizimu yangu kwa siku ya leo hainiruhusu kutibia mtu aina yoyote. Hivyo na kuomba uende nyumbani, lakini uhakikishe kesho saa 5 ya asubuhi uko hapa, ndipo inaweza kufanyika hiyo kazi yako. Sawa kijana? Kijana, nakuomba nisubiri hapo.
Got the sauce, Pitnake. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya namkemea kiraka na mama ye kiraka. Chama mama mkwe mwanga we, uchawi mbaya.